Ikiwa ni mwendelezo wa ripoti za Ayo TV kutokea Chanika Ngwale, tumezungumza pia na majirani juu ya mkasa wa baba anayedaiwa kuwaua watoto wake kwa kuwapa sumu kisha naye kutaka kujiua kwa kutumbukia katika shimo la choo, lakini watu wakamnusuru, ikiwemo jeshi la polisi ambalo liliwahi kufika eneo la tukio. Na kwa mujibu wa taarifa za polisi ni kwamba tayari mtu huyu anashikiliwa na yuko mikononi mwao kwa ajili ya upelelezi na uchunguzi mbalimbali. Hapa tunazungumza na majirani pengine na mashuhuda watueleze zaidi juu ya mkasa huu na namna ambavyo walikuwa wakimchukulia Karim katika maisha ya kawaida katika mtaa huu. Mimi naitwa Mika Ndaba na hizi ni ripoti za Ayo TV kutokea Chanika Ngwale.
Bwana, naitwa kwa jina Ismail Bofu. Mimi nyumba yangu ni nyumba ya pili kutoka pale kwenye tukio. Pale mimi ndo nyumba yangu nyumba ya pili. Nafikiri kwamba tukio lilivyotokea mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kuamshwa. Kuna kaka yake huyu jamaa anaitwa Baba Salumu, tumemzoea kwa jina la Baba Salumu. Yeye ndo alikuja kuniamsha, bwana Potie, kuna mwizi ameingia kwenye shimo. Nikamwambia basi kama kuna mwizi ameingia kwenye shimo, nenda katulia hapo hapo kwenye shimo la choo, asitoke huyo mwizi, ili mradi mimi nakuja. Mimi nikachukua gongo langu nitoke nikijua kwamba tunaenda kwenye mwizi. Lakini nakaribia pale, jamaa akanifuata tena akaanza kunikumbatia analia. Vipi? Akaniambia bwana, yule sio mwizi. Yule atakuwa ni Karimu mdogo wangu. Kajiingiza kwenye shimo mule kwa sababu nimemwona mtoto pembeni pale, kamuua mtoto pembeni, alafu yeye mwenyewe kaingia mule kwenye shimo. Aliponiona mimi tu kaingia kwenye shimo. Nikamwambia haiwezekani. Kivipi? Nimeenda kuangalia pale lile shimo, unakuta kwamba lina miba kwa sababu kulikuwa kuna kishimo kidogo dogo katikati, yani ile shimo limetoboka pale katikati, kishimo kidogo dogo ambacho mtu hawezi kupita kirahisi. Kwa hiyo kilichofanyika pale kwamba yule alikuwa anatoa zile miba. Kwa hiyo alipomuona yule akateleza akaingia. Na baada ya kutaka kukimbia, na alikuwa yuko uchi wa nyama. Mimi nikamwambia humu hamna mtu alioingia humu, yupo mtu. Ikabidi nikamuita jamaa, tukavunja ile sehemu, tukamwogoa. Kumwogoa kweli tukamkuta mshikaji kalala pembeni kwenye mavi. Sasa mimi nilijua yale mavi sengine mengi, kumbe ni mavi madogo tu ya kufika ugokoni. Nikamwambia watu leteni ngazi ili tumtoe. Kweli ngazi ikaja, tukachomeka ngazi pale, lakini jamaa kila tukimwangalia tunaona kama vile hapumui. Nikamwambia watu sasa huyu tunamtoa lakini bila kutoa taarifa polisi inakuweje? Mimi nikapiga simu polisi, ikawa simu haipokelewi. Nilichokifanya mimi nikachukua pikipiki kuwahi pale polisi. Yule mtoto kwanza walimchukua pale kumweka ndani. Kwa sababu awamu ya kwanza tulijua kwamba kwa sababu alienda kulala na watoto, inawezekana wale watoto wote kawaingiza mule. Lakini baadaye tunakuja tena pale ndo likapatikana wazo bwana, angalau tuende kule kwake, ndo watu wakaenda kule kwake kuangalia, ndio ikaonekana kwamba kuna wale watoto wengine kule ndio wako hoi. Umeona bwana? Ndio pale tukamtoa yule, kumoshaosha na nini kila kitu, kumsafisha, ndio kumpeleka nguvu kazi. Lakini yeye hakunywa sumu, alikuwa yuko fresh kabisa.
Na hakubahatika kuongea naye chochote baada ya kumtoa kujua nini kimemsibu.
Mimi nilijaribu kumhoji nikiwa pale tulipomfikisha nguvu kazi, nikamwambia umefanya nini? Angalia leo umelazwa hapa pembeni maiti ya mwanao na wewe mwenyewe hapa. Alichoniambia kwamba mimi wale ni wanangu. Wewe hujui mimi wale ni wanangu na mimi mwenyewe ndo nimeamua. Nikamwambia sikiliza, kama wewe baba yako angeamua, wewe ilikuweje? Mimi ndo nimeamua, nimetaka kujiua nao. Nikamwambia kama unataka kujiua nao, kwa nini ukunywa sumu? Achana na mimi, usiniambie maneno kama hayo. Umeona bwana? Ingawaje watu wakaniambia bwana usimwambie hivyo, wewe kachanganyikiwa. Nikamwambia wewe kuchanganyikiwa, huu ni ujinga. Kwa hiyo pale mimi nikafanya process tu ya kumchukua yule mgonjwa mwingine tukaondoka naye Amana. Wakati huo yeye pale ikabidi polisi walimfunga kamba kumpeleka kituoni. Sisi tukaondoka zetu Amana. Amana kule naye yule mtoto kwa sababu hali ilikuwa ngumu, baadaye tukapelekwa Mloganzila. Mimi saa 8 usiku ndo nimerudi Mloganzila. Haya.
Pengine katika maisha ya kawaida ya Karimu huku mtaani ilikuwa namna gani?
Jamaa yule bwana ukimwangalia kwa mtazamo hanaga story na mtu, ni mkimya, ni mtaratibu, ukimwona mkimya kabisa. Yani huwezi zania, yani hata ile tukio lilivyotokea mimi mwenyewe limenishangaza kwa kweli, kwa sababu ni mtu ambaye mimi nilikuwa ninamheshimu sana, tunaheshimiana. Umeona? Ni mtu ambaye ni mtaratibu. Kwa hili tukio mimi mwenyewe nimeshangaa siku ile na kumkuta jinsi alivyozamilia vile, tena alikuja uchi kabisa kuja kuwatupa wale watoto kwenye shimo mule. Yani imenishangaza, lakini sio kwamba labda ni mtu wa matukio. Hapana, sio mtu wa matukio.
Naitwa Hamisi Jafari Ndago. Mimi ni kama kaka wa mhusika wa tukio lililotokea. Kwa mimi binafsi nilivyopewa taarifa ilikuwa ni saa 10 kwa ndugu yako amesababisha tukio. Kwa hiyo nimetoka nyumbani na kuja hapa eneo la tukio, ni kwa mamangu mkubwa. Nakuja hapa na kukuta yule bwana kweli ametolewa ndani ya shimo, maana alikuwa shimoni.
Ametolewa ndani ya shimo na kupelekwa hospitali. Lakini nikapotaka kujua vizuri, nikabidi nipewe kuelezwa kwa ndugu yako alitia sumu katika kombe na juisi, ameatilia wanawe. Kwa kama ameatilia wanawe, alikuja naye mmoja mpaka hapa, amekaa naye mpaka amefariki, akaamua kumweka pembeni na kuzibua shimo la choo. Baada ya kaka yake wa mama mmoja, yani kutokea alivyomuona, amebidi amekimbia kujitia katika lile shimo. Na yule kaka alivyoona vile kukimbilia lile eneo, nani mtu gani, amefanikiwa kumkuta yule mtoto akiwa pale chini na kumchukua kumuingiza ndani na kujua moja kwa moja tukio hili kalifanya ndugu yake. Kwa na kutoa taarifa na taharuki kutokea basi baadhi ya majirani na kutokea hapo, na wao walibidi wachukuzane sasa kwenda kule nyumbani kwake kujua huyu kafanyia hivi na wengine itakuwaje. Kwa hiyo kwenda kule kule wakawakuta wale hali zao sio nzuri, na kuwachukua kuwapeleka hospitali. Kwa hilo ndio la kwangu mimi nilikuwa nalifahamu kuelewa.
Pengine aliyetenda tukio hili ni mtu wa namna gani katika maisha yake ya kawaida? Ni kwa pengine mtu wa hasira sana ama
Yule bwana hasira hana, kwa sababu mimi kiufupi naweza nikasema nimekuwa naye tangu udogo, angalau mimi ni kaka, lakini yani ule vimo tulikuwa tuko sawa na makuzi kidogo tulikuwa tuko sawa. Kwa yule bwana alikuwa hana tofauti ya kusema labda ana matatizo ya akili au labda aliugua ugonjwa wa akili. Hapana, yule bwana yuko timamu kabisa, isipokuwa labda tu mwenyewe kama labda nafsi imemtuma tu kufanya hivyo. Na yeye mwenyewe bahati mbaya nzuri nilibahatika kuongea naye, akanieleza, kaka, mimi nimeamua kufanya hivi kutokana na mwenyewe nimeamua maamuzi yangu binafsi, nilipotaka kuanzia familia yangu na mimi mwenyewe nisiwepo kabisa hapa duniani.
alitaja sababu ni nini?
Sababu alizoniambia mimi ni za kawaida tu. Alisema alipenda ajenge wanae msingi wa maisha, lakini alifeli kuwajengea wanae ni msingi wa maisha. Kwa hiyo kama akawa kafeli, akawa haina sababu yeye ya kuishi duniani, ndio akaamua kufanya tukio kama hilo.
Kwanza naitwa Bakari Sefu Matimbwa, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Ngwale, kata ya Chanika, jiji la Dar es Salaam. Mkasa huu ni kweli umetokea Jumamosi kuamkia Jumapili, Idi mosi kuamkia Jumapili saa 10 kasoro nimepata simu na wananchi wangu wema, jamaa mmoja tunamuita Macheni Muha huyo, piga simu kunipa taarifa kwamba bwana, huko kuna mtu amenyonga watoto wake na mwenyewe ameingia kwenye shimo la choo, anajiua au anataka kujiua. Kwa hiyo ikabidi na mimi nikimbilie kwenye eneo la tukio. Nimewakuta wako chooni ama kwenye shimo la choo, na shughulika kumtoa ndugu Karim Mashanga Karimu, ndio alikuwa anahangaika pale kumtoa, tukaungana nao kwa ajili ya kushirikia kumtoa, na tukafanikiwa kumtoa kwenye shimo akiwa hai na wala hajakula ule uchafu. Tukamsafisha, tukamvesha nguo na kumweka kwenye gari kwa ajili ya usafiri kuelekea hospitali. Na nashukuru upande wa jeshi la polisi nao pia wamefika. Nimekuwa gari mbili kwa siku hiyo, gari ya polisi kanda maalum na gari ya polisi Chanika kupitia mkuu wa kituo. Tulikuwa nao bega kwa bega kwenye kadhia hii ama kwenye msiba huu. Kwa hiyo hapa tuliondoka na mtoto wa kwanza ambaye alifariki anaitwa Kauthar Karim Chamwande na baba yake, tukaongozana na gari za polisi mpaka kituo cha afya Nguvu Kazi. Kule ndo nikawakuta wale watoto wengine wawili, ambaye yule mkubwa ambaye kwa sasa yupo Mloganzila na kaka yake ambaye pia ni marehemu anaitwa Abdurrahman Karim. Kwa hiyo tukakuta pale bado wako wazima. Kwa hiyo nao wauguzi walikuwa wanahangaika kufanya kutafuta na ambulance kwa ajili ya kupatia kwenda kwenye hospitali za rufaa Amana, hospitali ya mkoa wa Amana. Ikapatikana pia huduma hiyo, wakaelekea huko, lakini kwa bahati mbaya njiani yule Abdurrahman akafariki. Kwa hiyo ikapelekea maiti kuwa mbili.
Ya mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Dada yao wamefanikiwa uguzi kumuokoa na kwa sasa yuko Mloganzila. Na baadaye polisi nao wakahangaika na yule baba ambaye alionyeshwa sumu wale watoto, nasadikika wameonyeshwa sumu, na wamemchukua yupo kituoni. Kwa hiyo ni kweli tukio limetokea mtaa wa Ngwale, kata ya Chanika.
Ni tukio la ngapi kutokea la namna hii katika mtaa wako?
Tukio kama hili ni kubwa na limetushangaza wengi kwamba mtu amechukia anafikia kuua mpaka watoto wake. Hili kweli ni mara ya kwanza kwenye mtaa wangu, mtaa wa Ngwale, ni mara ya kwanza kabisa. Tumeshuhudia matukio ya kujinyonga, kwangu ishawahi kutokea kwa wivu wa mapenzi, lakini hakuwa mtoto, yeye alijinyonga mwenyewe yeye kama yeye. Lakini huyu bwana kwa kweli hatujui nini kimemkuta.
Pengine mume ama mke walishawahi kuripoti kwako kama wana mivutano ama migogoro ya aina yoyote?
Kweli ninachosikia tu ni kwamba wametengana na mkewe ndani ya kipindi cha mwaka mmoja mpaka inatokea hili tukio. Ila kwangu kesi hiyo ya mke na mume hawajui kuja kuripoti wala sina taarifa ya kesi yao kwangu. Lakini alishawahi kuripoti kwamba mkewe ametoroka, lakini nilichosikia tu ni kwamba amemwacha, sio kutoroka.
Swali. Pengine wito wako sasa kwa jamii na serikali kwa ujumla juu ya matukio ya namna hii.
Wito wangu kwa jamii, kiukweli, linapotokea tatizo la haswa wanandoa, wao wameona msikitini au kanisani au nyumbani, linapotokea tatizo wazazi au wale waozeshaji washughulike na ile kesi mpaka wajue hatima yake watoto wao inakaaje ama inaishaje. Sio kesi ya kuishia juu juu. 90% sasa hivi ya Watanzania wengi kesi haturudi kwenye mila, tunarudi kwamba basi mwanao amegombana na mumewe ama amegombana na mkewe, unawaambia nendeni kwa mwenyekiti, nendeni polisi dawati, nendeni mahakamani. Hii hujasuluhisha, bali unaongeza vidonda ndani ya mioyo yao. Lakini ukipata maneno ya walezi wao ni faraja kwao. Mzazi anaweza akatoa mfano kwa mkewe, mama wa mzazi, mama wa mtoto mmoja wapo wale, angalia mamako na kaa naye alishawahi kunifanyia hivi na hivi na hivi na hivi, lakini nimevumilia. Mwone babu yako alifanyia hivi na bibi yako hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini sasa hivi ndio wasuluhishaji wa ndoa ama kesi nyingi, mwenyekiti wa mtaa na baraza lake, ama baraza la kata ndio wasuluhishi, ama mahakama ndio wasuluhishi, ama wachungaji ndio wasuluhishi, ama mashehe ndio wasuluhishi. Kwamba sana jamii turudi kwenye mila.